Wahenga wanasema mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Hii kauli imekuwa tofauti kidogo kwa star mwanamuziki na dada wa msanii namba moja nchini Tanzania, Queen Darlin. Yeye hajachutama na anaendeleza maisha yake kama kawaida. Queen Darlin tunafahamu Watanzania wamemjia juu sana hivi karibuni baada ya kauli yake ambayo alikuwa ameitoa, ilikuwa kabla ya uchaguzi mkuu Oktoba 29. Kauli hii imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Anasikika Queen Darlin akisema angekuwa amepata nafasi ya kuwa kiongozi at least kwa muda fulani, basi watu ambao wanapanga maandamano wangemkoma, angevunja miguu, angewamaliza, kwa mujibu wa maelezo ya Queen Darlin, na hiyo video nitakuwekea hapo mbele. Sasa Queen Darlin baada ya maneno hayo hii leo ameshare taarifa, ujumbe kwa mara ya kwanza toka zengwe lile litokee, na kitu ambacho amekishare mi binafsi sioni kama ni majuto kwake. Yaani unajua tulikuwa tumeona hapa mastaa mbalimbali ambao waliona wao wamekosea kwa vitu ambavyo wamevifanya, walikuja mbele wakaomba radhi wengine kabisa. Kwa mfano Alikiba alisema jamani, naomba mnisamehe, lakini vile vile wengine wakatoa salamu zao za pole na nini. Ila kwa Queen Darlin imekuwa tofauti, yeye wala hajazungumza chochote, na kitu ambacho amekuwa akikifanya sasa hivi kupitia mtandao wa Snapchat muda mfupi uliopita alikuwa akisherehekea birthday yake. Kwenye birthday hiyo ameambatanisha na ujumbe, nitakuja kukusomea hapo mbele kitu gani ambacho Queen Darlin yeye amekiandika kutoka kwenye mtandao huu, na huu unakuwa ujumbe wake wa kwanza kabisa toka changamoto hizi ama vurumai hizi zitokee, pamoja na yeye kumtaja, wananchi kumtaja kama mtu ambaye hana huruma, na Watanzania ni kama vile wamempa kichogo hivi kwamba hawataki kumsikia wala hawataki kumuona. Mi personally nilidhani kwamba pengine angekuja kuomba msamaha, lakini kama mtu hajaomba msamaha maana yake ni kwamba haoni alipokosea, na kwa namna hii inamaanisha kwamba yeye ana maana kwamba yeye alikuwa yupo sahihi. Sasa je, kweli alikuwa sahihi ama Queen Darlin bado anachochea moto, kala moto kwa Watanzania? Utaniachia ujumbe wako hapa. So Queen Darlin ameonekana bila shaka pale ni Dodoma na mastaa mbalimbali wanakata keki kusherehekea birthday yake. As we know, hivi karibuni alikuwa anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Kwenye video hiyo nimekutana na mastaa kadhaa akiwemo, nimemwona pale Steve Nyerere, nimemwona Abdulrazak yule wa Jua Kali, nimemwona Romy Jones, nimemwona Bwana Madevu hapo wanalishana keki, lakini vile vile MC wa shughuli alikuwa Jose Mara kama ambavyo hapo anaonekana. So shughuli imefana kweli kweli hapo Dodoma, na Queen Darlin yuko na vibe kama ambavyo hapo namuona, wala hawazi hajali lolote lile. Hii ishara ya kwamba pengine yeye anaona maamuzi yake aliyofanya yalikuwa yako sahihi kabisa, wala hakuna alichojutia. Sasa mbele mwishoni kabisa, baada ya kushare hizi video za kufurahia birthday yake, akaandika hapa, Queen kaandika, anasema umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina, Allah ninakushukuru. Huu ni wimbo wa Injili bila shaka, na ameimba, msanii aliimba ni nani huyu? Umefanya vile, umefanya hili, umefanya vile, Baba nakushukuru. Kumradhi jamani, mimi sio mwimbaji, lakini kwa watu ambao wanafuatilia gospel song nafikiri mtakuwa mmeupata wimbo huu. Kwa hiyo Queen Darlin ametumia mstari huu kuandika pale mbele, akaweka alama ya kushukuru pamoja na emoji love zile mbili pamoja na makofi. Kama ambavyo nimezungumza, ujumbe huu hauonyeshi kujutia. Ujumbe huu unaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu bado anaendelea kumbariki tu, unanielewa kwamba umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, ala ninakushukuru. Huu sio ujumbe wa kuomba radhi kama ambavyo mastaa wengine wamefanya. Je, hili lina ni baya kiasi gani kwenye karia ya Queen Darlin ama kwenye mfumo wake wote wa maisha? Inaweza ikamuathiri kutokana na kauli ambayo ameitoa dhidi ya wananchi, lakini vile vile na kitu ambacho kimetokea na yeye kuendelea kukaa kimya hivi pengine ni sahihi. Je, ina afya kwenye mustakabali mzima wa maisha yake? Unaweza ukashare na mimi taarifa hiyo ama mawazo yako wewe kupitia YouTube channel ya Upupupodcast ama Haja the Credible kwenye mtandao wangu wa Instagram. Asante, usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Hili ndio chimbo la taarifa zote za mastaa pamoja na mambo mengine duniani.
Na mie Mungu hajawahi kunipa uongozi. Mie Mungu angenipa uongozi. Mungu angejaribu kunipa mie uongozi, yani mngekuwa mnataka kuandamana. Cha moto mngekiona. Ningewavunja vunja miguu nyie, ningewakatakata nyie, ningewashambulia nyie kwa sababu mmejitakia. Alafu sasa kwa taarifa yenu. Na vile mama kama alivyosema, mtu akifa ukiona deni, deni lako linafutiwa tena tena. Hakuna tena, oh, sisi tuchange hiki, tutoe mtu tuende tukamhifadhi. Hakuna. Wewe utakuwa umekufa kwa kujitakia. Si wenzenu tunaomba mwisho mwema, nyinyi mnaomba matatizo. Kweli? Mnataka kuifanya Tanzania iweje? Mnataka kuifanya Tanzania iwe vipi? Nyewezi nyinyi. Nyewezi mnataka kuandamana, mnataka kufanya kazi, mnataka kuchukua viatu vya bure. Watu wamechukua mikopo, watu wanahangaika na maduka ya watu, na maduka saizi kulipa mikopo.